Mtoto mbona vipi tena? Iko kibiti atakwenda kukichukua wapi sasa jamani? Hata kama kaenda hela sasa fika kama hela kaskazini au hela gani? Mbona simuelewi? Muda wote kibiriti, kibiriti tu masaa 2 kibiriti. Ah, atakuwa na matatizo mtoto huyu. Muda wote kibiriti hadi saa hizi. Mimi nataka nioshe sigara. Yuko wapi mtoto huyu? Wewe Dogo Stone wewe. Dogo Stone.
Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Haya ça va. Haya ça va.
Haya ça va.
Comment ça va?
Comment ça va?
Comment ça va?
Haya ça va.
Comment ça va?
Haya ça va. Ça va bien. Ça va pour nini? Ça va pour recette na usome sena. Mimi mleta kibiriti hicho. Hapa unajua nini? Enzi zetu sina mambo yalikuwemo.
Ah, babu.
Yalikuwemo.
Ah.
Unafikiri kapiga hii tu sasa hivi? Enzi hizo tulikuwa tunaruka nayo kama kawaida.
Babu, sio unanifunga kamba?
Mimi nifunge kamba. Hapo niko kiasi kwa unaona mimi nakudanganya.
Washa sigara yako kwanza.
Sigara navuta, lakini unaelewa hizi sio leo hii. Sio inatamba. Enzi hizo pia na sisi zilikuwemo.
Enzi zenu mko mnapigaje?
Sema mimi nilimkubali.
Enzi zenu mko mnapigaje?
Enzi zetu kuna pia kitu kwa tunatuposti. Mimi nishaenda Pemba kipindi kwa unajua kwa tunapiga bendi Pemba. Na hii mimi je nimepiga muziki. Ila tumekaa siku 3 hatuli. Tukaja tu sisi tunakula mziki, sisi tunakula mziki. Vyakula vinapita kwa watu wengine, siku 3 tumeshindana njaa.
Ah, wewe muongo babu.
Tunaona biashara za kijinga hizo. Na wewe uliza, muulize babako. Muulize babako.
Washa sigara kwanza. Washa sigara.
Sema na mjukuu wangu unachelewa sana. Kibiriti wote mpaka saa hizi bwana wewe.
Sababu huko ndani kwani mimi najua likikuwepo.
Acha bwana, hebu njoo, acha bwana habari zako. Wewe umechelewa sana. Ah, hiyo dafai taratibu.
Ah, si ndio?
Kuna mikoba humo. Wewe nini na wewe?
Haya bwana. Maneno yako haya.
Usipende kucheza cheza vitu vya watu.
Vitu gani?
Kuna jamaa sio kaenda Kilosa kachezea simu ya mganga. Mwisho kadelete nani mizimu yote kwenye message.
Haki ya Mungu.
Wewe ni simu kama kinyao wewe.
We babu we. We babu muongo.
Mimi mwongo? Hasa mimi mwenzangu nikwambie. Wapemba ni katika watu wabishi nimewaona mji wangu duniani. Wapemba.
Wamekufanya nini hawa Wapemba?
Hajanifanya nini, mimi nifanya nini? Mimi hapa nini atanifanya nini? Yeye anakupa hiyo live nakwambia. Hiyo mjukuu wangu nakumbuka tulikuwa tumeenda kwenye mpira wa miguu tunacheza kipindi hicho football. Unajua football? Wapemba wenyewe wanaita football. Ila sisi huku tulikuwa tunaita football. Kipindi hicho tuko na kina Mzee Mpili. Mzee Mpili unamjua? Mzee Magoma unamjua?
Mzee au aloshona kitenge.
Mzee Mpili kanaita utata Pemba huko. Sikiliza, tumecheza mechi ngumu. Sisi tumeandika barua maombi ya game.
Ndio.
Tumepiga game, tumepiga game mpaka dakika 90 ngoma bila bila. Ngoma bila bila, ngoma bila bila.
Dakika za niongeza ngapi sasa hapo?
Dakika nyongeza kipindi hiko nafikiri wana hata akiamua dakika 2 kutokana na mapenzi ya refa.
Aongeze.
Mpe ikatoka sabu, katoka mzee Mwanuko akaingia mzee Mpili. Kipindi hiko kichalii tu mzee Mpili, bado kijana miaka hiyo.
Bado mbichi.
Kaingia na mzee Magoma, wote wameingia pamoja. Kona kapiga mzee Magoma. Mzee Magoma kutia ndani rafiki yangu. Mzee Mpili karuka kichwa. Ngoma ndani, goli. Ah, mwanangu game imecheza kama dakika 2, refa kamaliza mpira. Wapemba some goma. Hilo sio goli, sio goli. Tukamwambia sio goli vipi? Turejee barua, turejee barua. Fusi futiboli. Mbona mpira apiga goli la kichwa? Wakasema sio goli, barua sema futiboli. Goli la fungo la kichwa.
Babu.
Wakakataa, Wapemba wabishi.
Sasa futiboli mbona magoli ya kichwa hayapo?
Ah, sasa ndo Wapemba wanakwambia hii futiboli. Barua sema futiboli, wakasema wamekataa hiyo hamna. Hiyo umetuibia goli la kichwa na kwa futiboli. Ndio tatizo, tatizo tu futiboli.
Shida kwamba ni futiboli.
Futiboli goli la kichwa mzee Mpili.